Mimi nichukue nafasi hii pia kuipongeza serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu huu ni mkakati wa serikali, lakini mkakati kupitia chama kwenye ilani yetu, kwamba fedha nyingi tunazozikusanya kutoka kwa kina mama hawa na kina baba na wengine, lazima 10% licha ya kutekeleza shughuli za maendeleo irudi kwao kwa ajili ya kutengeneza maendeleo ya kivikundi kwa utaratibu uliokubalika na nchi yetu. Mimi napongezeni sana serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Nifarijike kwamba milioni hizi 93 ambazo zinatolewa na halmashauri yetu ya Meru kwa ajili ya wananchi wake, niseme tukizitunza vizuri zitatutunza sisi wenyewe, tukizitunza vibaya zinaweza zisitutunze sisi. Lakini lengo la serikali ni kwamba fedha hizi mzitumie vizuri akina mama na wajukuu wenu na watoto wenu, ili mwisho wa siku umuhimu wa fedha hizi kutengwa na kuletwa kwenu uonekane umuhimu wake. Lakini baada ya kusema hayo, niseme sasa taarifa hii ya uchangiaji na utoaji wa mikopo kwa vikundi mbalimbali vikiwemo vya kina mama, amini wanawake, vijana na wenye ulemavu 10%, ambayo kwa kipindi hiki milioni 93 zimetolewa kwa vikundi vipatavyo 33. Nimeizindua rasmi. Naomba fedha hizi zitumike ili zitupe nafuu na faida kama tulivyotarajia. Asanteni kwa kunisikia.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Zainabu Juma Makwinya, mkurugenzi wa Halmashauri ya Meru. Kina mama wako kwenye mikono salama. Vijana pia wako kwenye mikono salama. Watu wenye ulemavu pia wako kwenye mikono salama. Nitahakikisha 10% ambayo inatengwa kwa ajili yao wanaipata tena kwa wakati, kwa sababu ni maelekezo ya chama na sisi tunatekeleza maelekezo hayo. Kwa hiyo hakuna namna ambayo tunaweza tukaenda kinyume.
Jina langu naitwa Angelina Christian, ni afisa maendeleo ya jamii, lakini pia ni mratibu wa mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Leo halmashauri ya Meru imetoa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kiasi cha shilingi milioni 93 kwa vikundi 33. Vikundi hivi vimepata pia mafunzo siku ya leo, mafunzo juu ya utunzaji wa kumbukumbu, usimamizi wa miradi, lakini pia na matumizi bora ya pesa ambazo wameweza kuzipokea kwa ajili ya miradi husika na sio kuzitumia tofauti na lengo la kuomba mikopo. Lakini pia kabla ya tukio la leo, idara ya maendeleo ya jamii kwa kushirikiana na maafisa maendeleo ya jamii wa kata huwa tunawatembelea vikundi kabla havijapokea mikopo kwa ajili ya kuangalia miradi walionayo, na kwa sababu ni kigezo kimojawapo katika vigezo ambavyo vinatakiwa ili vikundi viweze kupata mikopo.
Judika Daniel, natoka kijiji cha Kikwe, kata ya Kikwe. Tunajishughulisha si kama wanakikundi wa kikundi cha Angaza Group, tunajishughulisha na ufugaji wa kuku wa kienyeji. Tunashukuru serikali kutokana na tuna changamoto nyingi, vijana hatuna ajira. Kwa kweli hilo linaweza likatusaidia sana kwa upande wetu kama vijana. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kutambua hilo.
Rai yangu kwenu, kuna tozo ambazo huwa zinatozwa kwenye biashara zenu. Mtoe ushirikiano kwa halmashauri kwamba wale maafisa wanaokuja kuwatoza hizo kodi mzilipe vizuri kwa ushirikiano mkubwa, ili kuhakikisha kwamba hizo fedha zinarudi kuja kuwasaidia wana vikundi wengine. Na huu wito nautoa kwa wafanyabiashara wote wa Meru, hususan kule Tengeru, soko la Tengeru ambalo ni kubwa sana, lakini pia soko la Usa, Kikatiti na hata Ngarenanyuki. Wafanyabiashara watoe ushirikiano kwa halmashauri. Kila tozo ambayo inahitajika kutozwa walipe kwa moyo mweupe, kwa sababu ndicho chanzo cha kupata hizi fedha ambazo zinakopeshwa Kina mama ambao wana uhitaji mkubwa wa fedha kwa ajili ya maendeleo ya familia zao.
Kwanza tunatoa shukurani za dhati kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa halmashauri ya Meru, kwa mwenyekiti pamoja na mkurugenzi. Lakini Mheshimiwa mbunge, pia tunatoa shukurani kwako kwa jitihada ambazo mnazifanya kiujumla kwa ajili ya kuwasaidia na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025. Hongereni sana, Mungu awabariki. Niwaombe wananchi na wanufaika wote tulioko mahali hapa, msikubali propaganda zinazotolewa na watu. Sera hii ya mikopo ni sera ya Chama cha Mapinduzi, lakini Chama cha Mapinduzi ndio kimeingia mkataba na wananchi wa Tanzania juu ya kuwatumikia na kuhakikisha zinaondoka changamoto zao. Lakini nitoe rai kwa nyinyi ambayo ni wanufaika. Nimejaribu kupitia taarifa hii, kumekuwa na changamoto juu ya urejeshwaji wa mikopo. Ni kweli kwamba tukirejesha kwa wakati itasaidia watu wengine kunufaika. Kwa hiyo niwaombe wale wanayopata bahati ya kupewa fedha hizi, kwanza wakafanyie kazi za maendeleo, lakini wakafanye kazi za kuinua kipato chao binafsi na kipato cha familia, lakini pia zikawafanye zikabadilishe maisha yao kwa ujumla, lakini pia mzirudishe kwa wakati ili pia ziende zikanufaishe na watu wengine.